Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kilgoris Chronicle unasema ni vyema kwa mifugo kupelekwa kwa madaktari hasa carnivores, mbwa, paka na wengine. Serikali pia inastahili kutupatia extension officers. Suala hili limeibuka mara nyingi sana. Wakati wote tunajadili mifugo, watu wanauliza extension officers walikwenda wapi, hasa katika maeneo ya mashinani, kwa sababu daktari mmoja wa mifugo hawezi kuwahudumia ng'ombe 100 peke yake au hata mbuzi. Psychologist Masinde anasema daktari wako wapi? Hii Kenya hata cattle dips zote zimemea nyasi, matibabu ghali, hata iko katika maelfu. Publicity huwa eti chanjo, yet mwananchi anaumia kufika sokoni na mifugo wake. Mkulima wa Kenya ako peke yake. Wizara ya idara na idara husika zina kibarua kigumu. Mwingine anasema mbuzi na kondoo wake wanakohoa sana, ni ugonjwa upi? Ni John Muriuki akiwa Kirua Market, Meru County. Mwingine anasema ni Matias kutoka Taita Taveta, mimi mfugaji lakini Taveta hakuna hao matabibu. Daktari mko wapi nyinyi? Hamfiki Taita Taveta? Mwingine anasema kulima muhimu lakini hasara ni mingi wakati wa mvua. Na mwingine ni Meja Kirui unasema Zubeda, napenda sana kipindi chako. Shukran sana Meja. Mwingine anasema Aki Zubeda, huwa unanivutia na kipindi chako. Sebastian, shukran sana kwa kutazama. Labda kabisa kabla ya kuzamia masuala ambayo yameibuka, tuangazie dalili za magonjwa haya ambayo mmetutajia ambayo huwa yanatokea sana nyakati za mvua. Dalili zipo? Mtu anaweza kujua vipi na afanye nini?
Magonjwa ambayo tumeangazia magonjwa kadhaa. Na kabla sijaenda kwa dalili, ningetaka nikuambie kuna magonjwa aina tofauti. Kuna magonjwa ambazo tunaita trade sensitive, ambazo zikipatikana katika sehemu zinaathiri biashara katika mifugo na bidhaa za mifugo. Kuna yengine tunaita notifiable diseases. Notifiable ni yale magonjwa ambayo yakipatikana lazima yaripotiwe katika ofisi ya veterinary ambayo iko karibu, sababu yanaenea kwa haraka sana na yana umuhimu sana katika sekta ya ufugaji na biashara. Magonjwa mengine ni yale tunaita zoonotic diseases. Zoonotic diseases ni yale magonjwa yanaweza toka kutoka wanyama yaende yakamwathiri binadamu, na yanapita kupitia njia tofauti tofauti kulingana ni ugonjwa gani. Kama kuna ugonjwa wa brucellosis ambao unatoka katika kupitia njia ya maziwa, ukikunywa maziwa bichi ama nyama bichi, unapata ya kwamba mtu anapata hiyo magonjwa na anaanza kuonyeshana dalili ambazo zinakaa kama malaria. Kwa hivyo mara kwa mara unapata ya kwamba haya magonjwa yanatibiwa, magonjwa tofauti ambayo ukienda kwa hospitali unapata kwamba unatibiwa malaria kabla wagundue ni magonjwa ambayo yametokana kwa wanyama. Ukienda sehemu zingine, hayo magonjwa ya zoonotic manake ni muhimu sana kwa sababu yanaathiri afya, kwa sababu hata kama wanyama wanapotea, tunapoteza biashara, tunaenda hasara kama wakulima, na pia tunaanza kupoteza maisha ya binadamu na kuharibu afya zao. Magonjwa kama kimeta. Kimeta ni ugonjwa ambao kwa wanyama inaonyeshana kwa hata dalili hazionekani kwa muda, manake one of the, ile dalili hasa ni kifo cha haraka sana, ile tunaita sudden death. Na saa ile mnyama amekufa, unaona anavuja damu katika sehemu zote ambazo ziko na opening, mapua, mdomo, sehemu ya kinyesi, ya kupitisha kinyesi na opening zote ambazo ziko kwa mwili, hata kwa matiti, kila mahali unaona inavuja damu. Na inaweza ingia kwa binadamu na ikaingia ikakuwa inaweza kuwa ya ile ya ngozi tunaita cutaneous form, inaweza ingia kwa respiratory ama ikuwe respiratory form, na inaweza kuwa pia watu wa kila nyama wanapata ya kwamba wanapata magonjwa ambayo tunaita ni digestive form. Na unapata ya kwamba kulingana na ni form gani umepata, unapata ya kwamba kuna wale wanaweza kufa, kuna wale wanaweza tibiwa katika hospitali, na kila ugonjwa uko na dalili tofauti tofauti na uko na njia tofauti tofauti ambazo utatoka kwa wanyama uingie kwa binadamu. Kwa hivyo lile tungetaka kuzingatia sana hasa kwa wakulima ni kuwaambia wakati kama huu kuna mvua, wahakikishe ya kwamba kupe wamepiga dawa ambazo zinastahili ili kuondoa kupe, Na hizi vectors zingine. Kama ni mosquito, uko na sehemu ambayo unaona iko na mosquito, tuone vile tunaweza fanya. Kuna dawa ambazo pia zinawekwa kwa wanyama ili zikarepel ama zikafukuze insects ambazo zinatambaa katika mwili. Kitu ingine ambazo ni lazima tufanye ni lazima tuchaje wanyama wetu. Kwanza kama tumetoka sehemu ambazo kuna flooding, serikali ambazo zimetoka hizo sehemu lazima tufanye program za kufanya chanjo. Na chanjo haifanywi kwa boma moja, manake chanjo ili iweze kukua ya muhimu lazima tufanye kutoka 70% kwenda juu ili iweze kusaidia population ya wanyama pale. Kwa hivyo hilo ni lazima tuzingatie kwa kina.
Naam. Daktari, ningependa pia uchangie kwa lile ambalo amelisema, kwa sababu anasema kwamba kuna magonjwa mengine tunayapata wakati labda mtu anakunywa maziwa ambayo hayajachemshwa. Labda tuambie vyanzo vya magonjwa haya kwa binadamu kutoka kwa wanyama, vitu ambavyo tunastahili kutahadhari hasa wakati huu na kila wakati ili kuzuia magonjwa haya.
Okay, kitu ya kwanza ni kwamba kama tunalivyoeleza mbeleni, usafi. Manake usipokuwa mtu wa kuangalia usafi vizuri, basi hivi viini utakuwa either unavimeza kupitia kwa maji ama kwa chakula ambacho hakupikwa vizuri. Kwa hivyo usafi lazima uwe mara uko juu zaidi. Alafu kitu chengine ni kwamba dalili za magonjwa mengi ni kama yanafanana. Kwa hivyo mtu akijisikia hajisikii vizuri, ni vizuri aende kwa daktari, aeleze vizuri, apimwe. Manake anapopimwa huyo mwanadamu ama hata huyo mnyama, itajulikana haswa ni kiini gani kinasumbua. Manake kuna viini vingi, kuna bakteria, kuna virus, kuna minyoo, kuna aina kadha. Na hizo usipojua hasa ni kiini gani kinaleta hiyo shida, mtu atakupatia dawa akifikiria anatibu kiini fulani, kumbe sicho. Unaona? Manake mtu atasema kichwa kinauma, lakini kichwa kuuma ni dalili tu kwamba kuna sehemu zako za mwili kuna shida. Ukichukua damu, mtu anaweza ambiwa kwamba wewe uko na kiini ambacho kinaambukizwa na maji kama amiba. Yeye alikuwa anasikia kichwa, anafikiri ni kichwa kinauma, lakini si kichwa kinauma.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu mtu afanyiwe test, ajulikane shida haswa iko wapi. Bila hivyo tutakuwa haya magonjwa yanazidi kuwa complicated. Inafika wakati mpaka unaona mtu anapoteza maisha, kumbe mtu alikuwa anatibiwa ugonjwa ambao sio. Wanyama pia ni vile vile. Mnyama wako akiwa ana ugonjwa, tafadhali nenda mpeleke kwa daktari apimwe.
Labda kwa mfano huyu ambaye ametoka Meru County ambaye anasema mbuzi na kondoo wake wanakohoa sana, huenda ni nini?
Sasa kukohoa, hiyo ni dalili tu kwamba sehemu ya kifua kuna shida. Hatujui kama ni minyoo, hatujui kama ni pneumonia, hatujui kama pengine alivuta hewa ambayo ina vitu ambavyo havistahili, hatujui. Kwa hivyo ni muhimu huyo mnyama akapimwe na daktari. Daktari atasikiza mapafu yake yako namna gani, atachukua damu, ataangalia kama kuna x-ray, atapigwa x-ray, aonekane kama kuna pneumonia ama ni nini, atachukua choo kiangaliwe kama kuna mayai ya aina fulani ya mnyoo ambayo huenda kwa mapafu ama la.
Na unaposema japo wengi wameonekana asilimia zaidi ya 80 wanasema kuna umuhimu wa kupeleka mifugo kwa madaktari. Wengi hawaoni kama ni jambo la maana. Mnyama akiwa mgonjwa huwa tayari kisha chinjwa. Kuna yule mwingine ambaye amesema hawa madaktari wako wapi? Nimeona jumbe mbili ambazo wanauliza hatuwaoni hawa madaktari. Mfano yule wa Taita Taveta anasema madaktari wako wapi? Kwa hivyo kama madaktari hawapo, heri wachinje. Wengine wanasema bei ya kumpeleka yule mnyama wako kwa daktari bei ni juu.
Nimefurahia sana hiyo swali, manake hiyo ni kitu ambayo inasumbua watu wengi sana. Ukiangalia mifugo yetu na wakulima wetu wengi, wafugaji wanaita daktari saa ile mgonjwa ameanguka chini. Na sana sana kuna madaktari bandia kule kwa kijiji na wanalipisha bei chini kidogo, au ndio wanaitwa kwanza, ikizidi sasa unasikia wameita daktari. Ile kitu ningetaka kuwahimiza ni kwamba wanyama wanastahili kuangaliwa na daktari hata kabla hawajakuwa wagonjwa. Sisi veterinary doctors wa siku za leo tunahimiza sana tuweze kujikinga kutokana na magonjwa na tuweze kuketi na daktari wetu tuanze kuona ni vipi tunaweza zuia magonjwa. Maanake ukiangalia asilimia zaidi ya 70 ya magonjwa ambazo zinasumbua wakulima wetu na zinaleta hasara kubwa sana katika ufugaji wao, Ni magonjwa ambazo tunaweza jikinga ama tunaweza jizuia. Kwa hivyo ukikaa na daktari wako, hata kama wanyama wako si wagonjwa, utaweza kujiondoa kwa hasara mingi sana katika ufugaji wako. Lakini pia wakiwa wagonjwa kibahati mbaya, ni muhimu sana vile daktari amesema, tupige ripoti ili tuweze kusaidika. Maanake inaweza kuwa ni ugonjwa ambao inaweza enea kwa hata wanyama wengine ambao sehemu zingine nchini na ikasambaa nchini na ikaleta hasara kubwa sana.
Mko madaktari wa kutosha humu nchini?
Madaktari wako wa kutosha nchini, lakini lazima izingatiwe ya kwamba kuna study ama utafiti ulifanywa na ukaonyeshana ya kwamba kuna sehemu nchini ambazo private practice haiwezi enea. Manake daktari akienda pale kufanya kazi kibinafsi hawezi jilipa na hawezi kujisustain katika zile sehemu. Sehemu kaa hizo ndio tunasema, manake tuna ugatuzi, wacha county governments wahakikishe ya kwamba wameajiri madaktari wa kutosha na wakapatia, kama vile mmoja ameuliza hapo, wapatie watu extension officers. Manake tusiposaidia hawa wafugaji wataendelea kufilisika na sisi wenyewe hatutaweza kuaddress hii president anasema food security in the country. Ili tuachieve hiyo lazima tuzuie hasara katika farm level, na county kama hiyo imetajwa Taita Taveta. Taita Taveta ukiangalia hesabu zetu, hiyo ndio county ambayo iko na madaktari wachache sana ambao wameajiriwa na county government. Kwa hivyo si ajabu. Na hiyo sehemu pia sidhani ni private practice, practitioners wengi wanaweza fanya pale. Manake pale utapata ya kwamba huwezi jistahimili pale. Kwa hivyo counties kama Taita ambazo hawajaajiri madaktari, tungeomba na tungeendelea kuhimiza waajiri madaktari wa kutosha, manake hizo kaunti utaenda upate ya kwamba wako na vichinjio zaidi ya 10. Hata kama wako na madaktari wawili. Sasa tunajiuliza hizi nyama zinakaguliwa namna gani? Wachana na hata magonjwa, ama saida kuna magonjwa ambayo inahitaji serikali wanafanya namna gani?
Naam.
Kwa hivyo idadi ya madaktari ni muhimu sana ili tuweze kuwasaidia wakulima ipasavyo.
Na mmoja hapa ni Silas kutoka Thika Kiganjo, anasema Zubeda anauliza daktari kuwa nguruwe iko na magonjwa aina gani na dalili huwa ni zipi? Mwingine anasema hujambo, hatujambo. James kutoka Eldoret, kuna ng'ombe amezaa juzi, after kuzaa imetoka kidogo kidogo, then hakuna maziwa, madaktari hakuna, mara amelewa, mara ako busy. Jamani nisaidie tu, nipatie chakula gani ndo isaidie, alafu ada ni ngumu sana. Daktari.
Kwanza kitu ambacho ni muhimu ni kwamba lazima tuangalie huyu mnyama kama kiumbe kilicho hai. Na kiumbe chochote kilicho hai lazima kiwe kina njia ya kutunzwa ama kujitunza ndio asipate ugonjwa. Kwa mkiangalia mnyama kama nguruwe, nguruwe ni mnyama ambaye hajali uchafu. Kwa hivyo kama ataishi mahali ambapo hapasafishwi kila mara, utaona anapata shida ambazo zinaletwa na uchafu, kuharahara, shida za makwacho. Kama ni mahali ambapo ni wakati ambao hakuna mvua na mahali ni pachafu, ana shida za kujikuna ngozi kila mara, shida za mashilingi, unaona. Kwa hivyo kitu ya muhimu kwanza, lazima mnyama pale anapokaa awe ni mahali safi. Alafu haya shida zingine, hizi shida zingine zote zitaenda. Sasa kama huyo ambaye anasema ng'ombe yake amezaa na ni kama ambaye ile titi lake limekuwa ngumu. Ya, hiyo ina sababu kwa hakika kuna uwezekano ya kwamba hilo titi lina sehemu nne. So hatujui kama ni sehemu zote zimekuwa ngumu ama ni sehemu moja ama ni mbili. Na mara nyingi hiyo ni sababu ya ugonjwa wa hilo titi moja ama matiti yote manne. Kwa hivyo mara nyingi hayo magonjwa ya matiti pia yanaletwa na uchafu. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni tuangalie usafi. Ukiwa msafi, mnyama wako akiwa safi, mahali anapoishi ni pasafi, hatakuwa na magonjwa ovyo ovyo.
Naam, kwa kukamilisha kwa ufupi sana daktari, kwa ufupi sana, ni vipi ambavyo tunaweza kusuluhisha matatizo haya na kuzuia kuenea kwa magonjwa kama haya? Kwa ufupi sana kwa sababu ya muda.
Kwa ili tuweze kuzuia magonjwa, ningependa kuzingatia wakulima waendelee kuongea na madaktari sana na waendelee kuwapatia mashida zao ili waweze kusaidiwa. Madaktari hawatibu tu magonjwa, wanasaidia pia kujikinga kutokana na magonjwa na pia hasara katika ufugaji wetu.
Na kuna maswali mengi ambayo mmeyauliza. Sijui kuna namba ambayo watu wanaweza kupiga simu.
Namba. Tunaweza tukapanga mpangilio ili tuweze kuwa na mtu ambaye anaweza jibu hizo maswali na tunaweza fanya tupeane hata kama ni siku moja hizo maswali zote tuweze kujibu.
Namba ya simu ni ipi? Ama hakuna sasa hivi?
Tutakupa ya ofisi.
Alafu tutaweka mtandaoni.
Naam.
Naam, shukrani sana kwa sababu kuna wengi ambao mmeuliza maswali. Ng'ombe zinatoka vidonda kwa ngozi, ni Shuma kutoka Mashuru Kajiado. Mwingine anasema Benson Kanyiko kutoka Kajiado, mbuzi wangu wana shida ya kuumwa na vichwa. Je, shida ni nini? Nadhani nitaalika wageni wetu wakati mwingine pia tuweze kujibu maswali yako kwa wingi hata zaidi. Nampisha Ali Manzu na taarifa za KTN leo. Shukrani sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Jina langu ni Zubeida Koome, uwe na usiku mwema.